KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe siku ya leo, siku kama siku nyingineyo ile yenye historia katika taifa letu la Kenya.
Na bila shaka tutakuwa na taarifa nyingi kutoka sehemu mbalimbali za nchi, ikiwemo kutoka mji wa Eldoret ambapo mwenzetu Ali Manzu yuko huku na atatuletea taarifa zaidi kuhusiana na matarajio ya wakazi wa eneo hilo.
Vilevile tutakuwa na taarifa kutoka The Hague nchini Uholanzi, miongoni mwa taarifa nyinginezo, na kusihi usiende mbali. Yote haya ni baada ya kupokea vidokezo vyetu.
Mahakama ya ICC yasema kuwa vikao vya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto vitafanyika tofauti katika muda wa mwezi mmoja kila moja.
Mbwembwe na haiba zinazoandamana viongozi wanapokwenda Hague hazipo kwa Arap Sang. Je, hili ni pigo kwake?
Wanafunzi hufanya vyema katika somo la hesabu, Kiswahili na Kiingereza, ripoti yaonyesha.
Na michezoni, mshindi wa mita 1500 Asbel Kiprop anaunga mkono adhabu ya miaka 4 kwa wanaopatikana kutumia dawa zilizopigwa marufuku.
Na bila shaka tuko hapa katika taarifa za KTN Leo ambapo tuko na mwenzetu Zubeida Koome ambaye yuko katika mji wa The Hague, Uholanzi, akituletea taarifa zaidi kutoka upande huo.
Na bila shaka anatueleza jinsi vikao vya hii leo vilivyokuwa kabla ya kuanza rasmi kwa vikao hivyo hapo kesho. Zubeida basi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hujambo mtazamaji. Ni siku nyingine ambapo tunakujia tena kutoka hapa nchini Uholanzi, ambapo hii leo mengi yameshuhudiwa, lakini kwa ufupi tu ni kwamba naibu rais William Ruto tayari amewasili, ambapo hapo kesho inatarajiwa kwamba kesi dhidi yake na mwanahabari Joshua Arap Sang itaanza rasmi. Hii leo hapa katika mahakama ya ICC mengi yameshuhudiwa hii leo, lakini ili kukupa tathmini kamili nimekuandalia taarifa ifuatayo.
The International Criminal Court is now in session.
Ni majaji waliokuwa wakitizama kwa umakinifu hii leo, baadhi wakisubiri msimamo wao, hasa kuambatana na ratiba iliyotolewa ambayo ingemlazimu Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto kuhudhuria vikao hivi wakati mmoja, na uamuzi wao ukawa kwamba hawapingi kutolewa ratiba ambayo haitawalazimu Uhuru na Ruto kufika mahakamani wakati mmoja, na Jaji Chile Eboe-Osuji kutangaza kwamba watashauriana na majaji wanaosikiza kesi ya Uhuru Kenyatta. Ni hoja ambayo ilikuwa imevutia msisimko mkubwa, na alipohojiwa kuhusu iwapo atapinga uamuzi utakaotolewa na majaji kuhusu ratiba ya Uhuru na Ruto.
It has not happened. When it does happen, my office will take all the considerations into account and will take the appropriate decision.
Walipofika mbele ya wanahabari, wawakilishi wa pande zote walionekana wakakamavu na wajasiri, na hata kabla ya kesi kuanza mahakamani, makabiliano baina ya kiongozi wa mashtaka na upande wa washukiwa yakaanza machoni pa wanahabari.
We will present to the judges the evidence that we have gathered during our investigations. In doing so, we will not only be seeking to assist the judges to uncover the truth, but we will also be sending a clear message to would-be perpetrators that my office will relentlessly pursue anyone alleged to be responsible for the commission of such crimes.
You will hear tomorrow at the opening of this case what a lamentable shambles the prosecution investigation has been. A parody of justice, and unfortunately it can only be described as whole-scale duping of an office that has been put in place to protect the rights of victims.
Ni makabiliano ambayo yamefungua jukwaa la makabiliano na ishara za jinsi hali itakavyokuwa hapo kesho, kipenga kitakapopulizwa tayari kuanza kusikizwa kwa kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang.
Kwa jumla, upande wa kiongozi wa mashtaka umewatayarisha mashahidi 40, mashahidi ambao wote wapo chini ya ulinzi mkali. Ni hoja ambayo imevutia hisia kali hasa kutoka kwa upande wa washukiwa ambao wanasema afisi ya kiongozi wa mashtaka haijashirikiana nao jinsi inavyohitajika.
We have every right not to request but to demand a fair process, to demand a fair trial.
The failure on the part of the prosecutor is not a mere default. It's actually, as far as we are concerned, a design to sabotage the defense.
Kwa mara ya kwanza, rais na naibu rais walio mamlakani watafika mbele ya majaji wa ICC, lakini Bensouda amesema kuwa hilo halitoathiri kwa vyovyote vile jinsi ataendesha kesi hii.
I have said in my statements that trials and the presentation of my evidence will proceed irrespective of the status of the accused persons.
Na ICC kuweka bayana kwamba jitihada za wanasiasa wa Kenya kutaka taifa kukatiza uhusiano na ICC hakutoathiri kesi inayoendelea.
But even if Kenya were to pull out today from the ICC, the cases are not affected.
Usikose kutizama runinga uipendayo KTN, ambapo hapo kesho tutakuletea taarifa za moja kwa moja kutoka hapa mahakama ya ICC. Mimi ni Zubeida Koome.
Naam, tukiachana na Zubeida Koome kutoka mahakama ya ICC, naarifiwa naibu wa rais William Ruto tayari ameshawasili katika mji huo wa The Hague nchini Uholanzi akisubiri kuanza kusikilizwa kwa kesi yake mapema hapo kesho. Lakini kando na hayo, na kupeleka upande wa pili wa studio ambapo mwenzangu Mashirima Kapombe anatupa wasifu wa majaji wanaosikiliza kesi hiyo iliyopo mbele ya mahakama ya ICC huko Uholanzi. Mashirima?
Na bila shaka kuweza kupata tathmini kamili ya kesi hizi za ICC tuweza kujua majaji hawa ni kina nani ambao watakuwa wanasikiza hizi kesi dhidi ya Wakenya, naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang. Na bila shaka tuanza na jaji wa kwanza ambaye ni jaji kutoka Afrika ambaye ni Jaji Chile Eboe-Osuji ambaye alizaliwa nchini Nigeria Septemba tarehe 2 mwaka 1962, ambaye pia amehudumu kama mshauri wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya haki za kibinadamu. Pia alikuwa wakili nchini Nigeria mwaka 1986 na bila shaka aliweza kupata shahada ya uzamili katika masuala ya sheria na aliipata nchini Canada na hatimaye kujipatia ile ya uzamifu huko Uholanzi. Bila shaka pia Jaji Chile Eboe-Osuji aliweza kuhudumu katika mahakama maalum ya Sierra Leone mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 na pia alichaguliwa kama jaji wa ICC mnamo Disemba tarehe 16 mwaka wa 2011. Wa pili ni Jaji Herrera Carbuccia ambaye alizaliwa nchini Dominican Republic mwaka wa 1956 na alipata shahada mwaka wa 1980 katika chuo kikuu cha Santo Domingo mwaka wa 1980. Bila shaka maelezo zaidi ni kuwa alihudumu katika mahakama ya amani katika nchi yake mwaka wa 1981 hadi mwaka wa 1984 na pia katika mahakama ya uhalifu nchini humo katika mji wa Santo Domingo mwaka wa 1986 hadi mwaka wa 1991. Bila shaka pia alikuwa rais wa mahakama hiyo ya uhalifu kuanzia mwaka wa 2003 hadi sasa na kuchaguliwa kama jaji wa ICC Disemba mwaka wa 2011 tarehe 15. Na wa mwisho ni Jaji Robert Fremr ambaye alizaliwa nchini Czech Republic mwaka wa 1957 na kupata shahada ya uzamifu mwaka wa 1981. Pia alikuwa jaji wa wilaya nchini humo mwaka wa 1983 na katika maelezo mengine ni kuwa alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa nchini mwake huko Czech Republic mwaka wa 1986 na kuwa jaji wa mahakama kuu huko Prague mwaka wa 1989 hadi mwaka wa 2003 na mwishowe pia alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka wa 1986, jaji wa mahakama ya juu kuanzia mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2010 na mwishowe alisimamia vile vikao katika ile kesi ya uhalifu katika nchi ya Rwanda mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2011.
Naam, asante sana Mashirima. Labda nikirejelea tu, ikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na masala ya kesi hizo za ICC, ni kwamba miaka mitatu iliyopita alikuwa mtangazaji maarufu wa kituo cha redio cha KAS na kupendwa na wengi kupitia vipindi vyake, lakini mambo yalibadilika baada ya kutajwa kuwa mmoja wa washukiwa waliodaiwa kuchangia ghasia za baada ya uchaguzi za mwaka 2007. Hata hivyo, akiwa miongoni mwa washukiwa kama vile Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto wanaodaiwa kuhusika katika ghasia hizo, Joshua Arap Sang, kuna mengi ambayo wengi hawayafahamu. Kwenye wasifu ufuatao basi mwanahabari Saida Swaleh anachambulia mengi kuhusiana na Joshua Arap Sang.
Iwe sehemu za pwani, amani iwe kule tunakotafutia, utukufu wako uonekane katika taifa la Kenya.
Ni Jumapili ya tarehe 1 mwezi Septemba.
Simama na Arap Kenyatta. Asante sababu umesimama na Arap Sang.
Jamaa na rafiki wako katika maombi maalum kwa niaba ya mtangazaji Joshua Arap Sang katika kanisa la Seum Africa Inland, eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia. Sang akijua wazi kuwa Mola tu ndiyo ngao yake, akijiandaa kuelekea katika mahakama ya jinai huko Uholanzi, wakati ambapo kesi dhidi yake itakapoanza kusikilizwa.
Niko tayari kwa sababu kwanza ninajua tutashinda. Pili, nina imani na najua na nijitambua kwamba si kufanya lolote lile kuchangia maafa ambayo yalitokea Kenya.
Akitajwa kama mtangazaji aliyelelewa na maadili, pigo kubwa la mashtaka dhidi yake limekuwa kwa wazazi wake, wakikumbuka siku alipotajwa kuwa mshukiwa alikuwa katika warsha ya wahariri huko Naivasha.
Wakati hiyo clashes alipoanza, wakati ulipoanza clashes, tulisikia akiwa studio akisema pungueni barabara, akitangaza pungueni, watu walikuwa napunga barabara, ni pungueni barabara, toeni miti kwa barabara, ipelekwe maziwa, ipelekwe watu nini wagonjwa katika hospitali.
Sang akiwa pamoja na Ruto anadaiwa kupanga jinsi watakavyozua ghasia tangu mwaka 2006, wakidaiwa kubuni vikundi vya kulenga chama pinzani cha PNU, huku Sang, kulingana na wadhifa wake, alitumia vipindi vyake vya redio kupeperusha matamshi ya uchochezi kupitia kipindi chake kinachoitwa Lene Emet au Nchi Ikoje, matamshi yaliyochangia mamia ya watu kufariki huku maelfu ya watu kujeruhiwa na takriban watu 400,000 wakisalia bila makao yao katika eneo la Bonde la Ufa.
Mikutano yote ambayo yamesemwa kwamba nilihudhuria hapa na pale, haswa kwa Mheshimiwa Ruto kupanga jinsi ya kufanya maafa katika nchi yetu ya Kenya, sikuweza. Nilikuwa studio, nilikuwa nafanya kazi yangu, sikuenda kwa Ruto. Kwa hivyo hata hiyo mkutano haikutendeka kwa sababu kama mwenyewe sikuenda kwa Ruto, na wengine wamesema nilikuwa MC wakati wa kugawa bunduki, na kwamba ati mimi ndio nilikuwa naita majina ya majenerali.
Lakini huenda kuwa Sang ni mshukiwa aliyesahaulika, akiwekwa orodha moja na naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Ubabe wa wawili hawa, Uhuru na Ruto, kwa masuala ya fedha, tajriba na kutajika pakubwa, ukimfanya Sang kupooza. Gharama za safari na kesi hiyo kwa jumla zikimlemaza, huku bado akitarajiwa kukimu familia yake ambayo ingali changa.
Sasa nimepelekwa, nimetenganishwa na familia yangu, watoto wangu, ni jambo ni ngumu. Jambo lingine ambalo pia limetendeka kwa sababu ya hii kesi, mimi ilibidi niache kazi kwa sababu singeendelea kufanya kazi ile, moyo wangu wa kazi ulikuwa umetoka.
Sang akiwa ashasafiri tangu tarehe 7 mwezi huu, kesi hiyo inatarajiwa kuanza Jumanne. Wanamrengo wa Jubilee wameshajiandaa kuandamana na Ruto. Sang aliyesafiri na mawakili wake tu, akitarajiwa kuwa msema kweli atamvua kutoka masaibu haya. Je, huenda hoja ya kutojiweza ikamvusha Sang kutoka jinamizi la ICC? Muda tu ndio utakaothibiti yote haya. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na bila shaka ni taarifa kamilifu kuhusiana na masuala ya ICC, na hivi sasa tunaungana na mtangazaji mwenzetu Ali Manzu akiwa mjini Eldoret aweze kutupatia tathmini ya matumaini na matarajio ya wakazi mjini humo. Ali Manzu, usukani ni wako.
Asante sana Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh katika studio zetu hapo jijini Nairobi. Tunakujia moja kwa moja mtazamaji kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu ambako makao yake makuu yako hapa katika jiji la Eldoret, ambapo hii leo basi niliweza kuzungumza na watu mbalimbali na pia kutoka katika kaunti hii na hadi kaunti jirani ili kupata kujua hisia za wenyeji, hususan wakati ambapo kesi hii inatarajiwa kuanza hapo kesho, kesi ambayo inamhusu sana naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang. Kabla ya kuendelea kupa taarifa kamili kuhusiana na hisia za wenyeji kutoka hapa, ni kwamba kuna mkutano unaoendelea hivi sasa kati ya jamii mbili. Wazee kutoka jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu wamekuja kukaa chini na kutaka hasa kuja na mwelekeo ambapo wanatarajiwa hapo kesho kuzungumza nasi wanahabari na kutuelezea mwelekeo wao, na vile vile watazungumzia swala la ICC ambapo watakuwa na wito hususan kwa wenyeji kutoka maeneo haya na Wakenya kwa ujumla kwamba wasisitize swala la amani. Niliweza kuzungumza na Meja John Sei ambaye alinifahamisha haya na akaniambia kwamba mengi zaidi ni hapo kesho mwendo asubuhi ambapo wataweza kuhutubia vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na ujumbe wao hususan kwa wenyeji na Wakenya kwa ujumla. Kando na hayo mtazamaji, basi pia nilikuandalia taarifa ambayo ilikuwa tumeweza kupata hisia za wenyeji hususan katika mji huu wa Eldoret ambao wanasema sasa wao wameamua kukumbatia swala la amani. Jamii zote hapa nimekutana nazo na wanasema wamekuja kwa pamoja na matarajio yao ni makuu hususan kuhusiana na kesi hii, na wanaimani kwamba kesi hiyo huenda ikatupiliwa mbali. Hizo ni hisia zao, hebu tuweze kuzisikia alafu tutaendelea na taarifa nyingine. Huku kesi ya kwanza katika mahakama ya ICC huko Hague inayohusu Kenya ikitarajiwa kuanza hapo kesho, wenyeji wa jiji la Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu waliamkia shughuli zao za kawaida za ujenzi wa taifa bila hofu ya aina yoyote. Katika pitapita zangu mjini humu na viunga vyake, shughuli za biashara na kilimo ziliendelea vyema, huku wenyeji kutoka makabila mbalimbali wakiwa na matarajio yaliyoambatana kuhusiana na kesi za viongozi wakuu wa serikali.
Mimi nina hakika kabisa hiyo kesi Mungu ako na hawa watu wetu.
Mimi najua hii kesi ukweli inaenda mahali ya ukweli, sababu mi naelewa ya kwamba uongo lazima ajitenge, ukweli ndiye atasimama.
Wenyeji walisema kuwa wataifuatilia kwa umakini licha ya runinga maalum kuondolewa sehemu zilizoathirika zaidi kama hapa Eldoret, huku usalama ukiimarishwa kupitia doria za polisi na wenyeji kudumisha amani.
Hapa Eldoret amani iko sawa, hakuna mambo na ukabila, watu wako wametulia, watu wanangoja tu hiyo kesi ziishe, alafu tunaendelea na umoja na tunajenga nchi yetu ya Kenya.
Tutakuwa na amani kwa sababu tulisameheana na hiyo ilipita, na tutajua sasa hiyo ilipita, tumependana.
Aidha, walituhakikishia kuwa wataheshimu uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama ya ICC dhidi ya kesi za Kenya.
Kwa upande wetu sisi tunatarajia mema kwa hawa viongozi wetu ambao wameonyesha ya kuwa wako na maono mazuri katika hii nchi yetu.
Ni hisia za wenyeji wakati ambapo wanasubiri kufuatilia kwa umakini kesi hizo kupitia runinga ya KTN, kesi zilizotokana na ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuletea vikao hivyo moja kwa moja kutoka The Hague nchini Holanzi. Tunachukua mapumziko ya muda, tutakaporudi basi
Tutapata kamusi ya leo na taarifa zingine kamili. Katika somo la hesabu, Kiswahili na Kiingereza, ripoti yaonyesha. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kibatari, maana yake taa ndogo ya kikopo inayotumia mafuta na utambi. Mfano katika sentensi, kijijini kwetu hakuna nguvu za umeme, sisi hutumia taa ya kibatari.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena.
Utafiti uliotekelezwa na shirika la RTI International kwa ushirikiano na serikali ya Kenya na USAID imebaini kwamba wanafunzi walio katika darasa la kwanza na la pili katika shule za msingi za umma na zile zilizo katika vitongoji duni zisizopokea ufadhili wa serikali, yani non-formal schools, wanafanya vyema katika lugha ya Kiswahili, Kiingereza na hisabati.
Utafiti huo aidha umetofautiana na ripoti ya hapo awali iliyosema kwamba wanafunzi wengi humu nchini hawana uwezo wa kusoma hata sentensi moja kwa lugha ya Kiingereza wanapofika darasa la 8.
Utafiti huu uliofahamika kama Primary Math and Reading Initiative ni ripoti ya nusu mwaka kwa lugha ya Kimombo, imebaini kwamba wanafunzi walio katika darasa la kwanza na la pili katika shule za msingi za umma na zile zilizo katika vitongoji duni zisizopokea ufadhili wa serikali, yani non-formal schools, wanafanya vyema katika masomo haya.
So we're very, very pleased with the results of this program and are looking forward to working with the government to expand its impact across Kenya.
Simple structures, pupils can really learn. So I think the exciting thing is that it doesn't require that all schools look like Alliance.
Utafiti huu pia ilikosoa utafiti iliyotolewa hapo mbeleni ya kwamba wanafunzi wengi humu nchini wana ukosefu ya kuweza kusoma hata sentensi moja kwa lugha ya Kimombo wanapofika darasa la 8, swala lililoleta tofauti baina ya KNEC na chama cha wazazi nchini.
Lakini hawajapata kusoma yale mambo ambayo ni ya muhimu.
Kwa maana nimesoma hiyo ripoti ya Uwezo kwamba watoto wale wanaenda shule kutoka class 8 hawawezi kusoma. Hiyo si ukweli.
Na nafikiri ripoti ambayo Uwezo ilitoa ni ripoti iliyo muhimu sana. Nilipoiangalia ilikuwa inaangazia vitu vingi sana.
Changamoto ni kwamba utafiti huu ulifanyika tu katika kaunti 6 ikiwemo Nairobi, Kisumu, Kiambu, Nakuru, Machakos na Bungoma, hatua iliyokashifiwa kwani kuna kaunti nyingi ambazo utafiti huu pia ungefanyika zaidi katika maeneo ya mashinani, haswa maeneo ambapo kuna matokeo duni ya mitihani ya darasa la 8 kila mwaka. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, muda haunasi, umetupa kisogo, nasi tunabudi kutamatisha taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako.
Nami ni Mashirima Kapombe, usiku mwanana.
Kwaheri.